Kwanza tuliamini mchezo ungekuwa mgumu zaidi kwa sababu kama tunavyojua Kagera Sugar wanapokuwa uwanja wao nyumbani au sehemu yoyote wanakuwa wana timu nzuri mara zote, na huwa timu yao nadhani hatupishani sana na Simba, wao pia wanacheza kama sisi. Kwa hiyo tulitegemea kupata upinzani mkubwa kutoka kwao na tulijiandaa kwa ajili ya kupambana dhidi yao kwa sababu tuliamini tunakutana na timu nzuri, na hata pia ukiangalia bado tuko nyuma, tunahitaji kukusanya pointi ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuchukua ubingwa zaidi. Kwa hiyo tulijiandaa kuja kupambana na mechi ngumu na alhamdulillah tumeweza kushinda. Mara zote huwa tunazungumza kwanza, tunaanza kupambana ili tusiweze kufungwa, na mara zote huwa nawaambia mimi bila wao sio kitu. Yani mimi niseme niwe mwenyewe pale siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nategemea nguvu yao na wao wanategemea mimi. Pindi wao wanapokosea basi wananitegemea mimi kuweza kusawazisha. Kwa hiyo na mimi nawategemea wao kwa asilimia 100 kwa kuweza kulinda goli langu. Kwa hiyo mara zote huwa tunakumbushana na tunaambiana, na tunachomshukuru Mungu kwamba mara zote tunavyoambiana huwa tunaelewana. Japo tunatumia muda mwingine lugha ya ukali, lakini alhamdulillah tunaelewana kile ambacho tunataka. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana kwa pamoja, na kadri tunavyozidi kucheza pamoja, maana tunajuana hapa, ikiwa hivi Aishi itakuwa hivi, ikiwa hivi Onyango itakuwa hivi, ikiwa hivi wao watakuwa hivi. Kwa hiyo na kucheza kwetu kwa pamoja pia inasaidia kuongeza umakini zaidi na pia kuelewana, kujuana kwamba ule mpira wao utampita, au ule mpira Onyango utampita, au ule mpira ule Manula afiki, ule mpira. Kwa hiyo kujuana kwetu at least kunasaidia kuweza kufanya goli letu linakuwa salama. Yes, matarajio ni makubwa, na lakini tarajio au matarajio yangu la makubwa ambayo niko nayo na la kwanza zaidi ni kuhakikisha timu yangu ya Simba Sports Club tunachukua ubingwa wa ligi, lakini pia kuhakikisha tunavuka lengo, maana lengo letu msimu huu kuweza kufika nusu fainali. Kwa hiyo pia tufikie lengo na tuweze kuvuka lengo, lakini lengo la mwisho zaidi kuweza kupata nafasi ya kutoka Tanzania na kwenda vilabu vingine. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la tatu, lakini lengo la kwanza kuhakikisha Simba inachukua ubingwa, lakini lengo la pili kuhakikisha Simba tunafika malengo kwenye Champions League, lakini lengo la tatu ndio hilo la kuweza kutoka nje ya Simba au nje ya Tanzania.